Kama kawaida.
Wamelukaluka, wamelukaluka, wameukanyaga mfumo mara tano mfululizo, mnavuna pointi kutoka kwao, ubingwa na wakabidhi wao. Kwanza hii imewaletea furaha kiasi gani?
Furaha ni kubwa ndugu yangu, unapojua unapomfunga mtani ni furaha, hata kama bila kuchukua ubingwa. Ubingwa tumechukua miaka 3 ni kweli, yaani miaka 4 mfululizo, na mtani tumemfunga miaka 5 mfululizo, ila yeye kumfunga tu ile ni furaha kubwa.
Miaka mara tano mfululizo.
Mara 5 mfululizo. Tumemfunga mara 5 mfululizo ndani ya miaka 2 yote hajafunga, yaani kafunga goli 2 kwenye mechi 5.
Inaonekana wanaumia sana kwa kiwango kikubwa sana, na haya maumivu mnawatengenezea kwa sababu inaonekana nyinyi kama kuna sehemu hivi mnapendwa ama mnalelewa zaidi.
Hapana, unajua Yanga kuna standard ambayo wameiseti. Umeshafahamu bwana. Hata kule klabu bingwa unaona tumetolewa, lakini ni makosa tu ya kimchezo. Au sio bwana, ukiangalia mpira unachezwa, tunacheza nyumbani, tunacheza ugenini. Ni ile tu ambayo ni mchezo kwamba mmoja lazima afungwe na kuna makosa muda mwingine mistake inatokea, unatolewa mapema. Lakini ukiangalia standard ya set Yanga ni ya kucheza klabu bingwa, ni ya kufika mpaka finali, nusu finali, hiyo ni kitu cha kawaida. Ile unapotolewa kama vile Wydad wamewahi kutolewa, shafambana. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida kwenye football, lazima ukubali standard ambayo Yanga wameiseti kwenye mpira wa Tanzania.
Hii standard ambayo tunaizungumza wameiseti ndo hii ambayo mnyama alikuwa analukaluka, amekimbia tarehe 8, tarehe 8 alikwepa, amekuja kukutana nacho kipigo cha tarehe 25.
Alichokuwa anakifanya ni kukimbia kufa. Binadamu hawezi kukimbia kufa, utaenda hospitalini utatibiwa na nini. Yaani yeye ndio alichokuwa anakifanya. Kwa sababu binadamu yani unakufa Mwenyezi Mungu anapotaka popote, hata ukienda hospitali. Ila yeye alikuwa anachelewesha tu namna gani atakufa lini. Shafahamu bana. Tarehe 8 ilikuwa afe, akaenda akataka tarehe 15, lakini kuna sababu zetu ambazo tulizifanya tarehe 15 tususie mechi, na inshallah Mungu mimi wadau wa mpira wamesikiliza na zimefanyiwa kazi. Tarehe 25 ikapigwa. Yaani ina maana ilikuwa ni muda mzuri wa kujiandaa hata wao wenyewe. Sasa bana wajiandaa kwa sababu siku 10 mbele ulikuwa na muda mzuri wa kujiandaa kwenda kuiface mechi ya tarehe 25 na mtani.
Wanaonekana walikuwa na kikosi bora sana, walikuwa wanaimba, kuna Mpanzu, kuna Mukwala, sijui kuna nani wote, lakini jana tumeona wametiwa mfukoni na wamefichwa kabisa. Dakika 90 zinatamatika, hatukuona ubora wao.
Kikosi bora unapozungumzia Simba na kikosi bora sikatai, lakini dhidi ya Dodoma Jiji, dhidi ya Pamba, dhidi ya KMC, ndio ukiangalia bato zao walizofanya huko, lakini sio dhidi ya Yanga Afrika, kwa sababu Yanga Afrika wana wachezaji quality ambao ukichukulia wachezaji wa Simba kuja kuingia kwenye kikosi cha Yanga wapo mmoja mmoja, lakini ukichukua kikosi cha Yanga ni wengi sana ambao wanaweza kwenda kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha Simba. Kwa hiyo quality ya wachezaji wa Yanga ni kubwa kuliko quality ya wachezaji wa Simba, na ndio iliyoamua mchezo. Quality.
Quality.
Naam.
So kikosi kinaanza, picha tu linaanza, tunamkuta kuna Khalid Aucho yuko ndani, Duke Abuya na Mudathir Yahya Abasi. Jicho lako kwa haraka haraka ulikuwa unaona nini pale?
Hapo ndo ninaposema ufundi wa mwalimu, sio kwa Yanga tu, hata kwa Simba tena alibadilisha kikosi chake, sio kile kile ambacho tumekizoea. Tulikuwa tumezoea kumuona Kibu, lakini ukizungumzia upande wa Yanga, sisi tulikuwa na advantage moja kwamba tulikuwa na advantage ya sare. Wenzetu sare ilikuwa haiwafavor. Kwa hiyo mwalimu alipopanga kikosi chake, ukiangalia hata kipindi cha kwanza tulikuwa tunakaba low block, yani tunawaacha wacheze kwao, lakini wanapojaribu kuvuka mstari wa kuja kwenye golini kwetu, na sisi tunapochukua mpira tunafanya mashambulizi ya haraka, tunashambulia kwa kushtukiza. Ndio ulikuwa mfumo wetu. Kwa hiyo ni mifumo tu ya mwalimu. Hiyo ndio akili ya ziada ya mwalimu. Unapo face mechi kubwa kama hii, ndio unatakiwa uwe na akili kama hii. Yaani ile ni akili ya mwalimu.
Ya, tumeshuhudia Simba kipindi cha kwanza walikuwa wamepiga back pass 25, lakini Yanga akipiga back pass 3 tu kipindi cha kwanza.
Hapo ndo unapoona utofauti kwamba ninapokuambia quality players, kwamba watu na hata ukiangalia akili ya wachezaji kwamba mchezaji wa Yanga ndio alikuwa na, yani utafikiri wao ndio alikuwa anataka kushinda zaidi kuliko sare, kumbe hata sare ilikuwa inawasaidia. Simba alikuwa anacheza kama sare inawasaidia. Ukiangalia sisi ndio tulikuwa tunaenda kushambulia tunatafuta goli. Hata ukiangalia kipindi cha kwanza hawana on target, hawana on target yoyote, hiyo off au on, hawana Simba Sports Club. Kwa hiyo Yanga Afrika ndio tulikuwa tunautaka mchezo, na kwa kuwa tayari tushajua kwamba wale ni wa kwetu, ndio maana tulikuwa tunawataka.
Yaani ni vile tu ambavyo walikuwa wanachelewa, hatujui litafungwa goli dakika ngapi, lakini kuwafunga ni lazima.
Inaonekana watani wenu kama walikuwa hawajajipanga kama wanakuja kuingia kucheza dabi ya Kariakoo.
Yaani walichojifanya wao ni kama mwizi anaiba mfuko wa kushoto anatumbukiza mfuko wa kulia. Yaani anajibia yeye mwenyewe. Kwa sababu ukiangalia mpaka mashabiki wamekuwa wachache. Tulitegemea hii mechi pamoja na hizi propaganda zilizo, yani ingekuwa ndo hamasa zaidi. Watu wamekataa tarehe 8, imekataliwa tarehe 15, yani tarehe 25 ndio ingekuwa hamasa zaidi kwamba yeye apromote na Yanga apromote, lakini wenzetu kwenye ile promotion wakawa chini, lakini iliwaharibu kisaikolojia hata wenyewe, kwa sababu hata kwenye mchezo wenyewe uliona na wenyewe wako chini. Mimi nadhani saikolojia imewaharibu.
Unaambia nini next time wanapokuja kukutana na Yanga? Maana ishaonekana sio dabi tena, kama ni mchezo wa kawaida tu.
Inatakiwa wakumbuke kwamba hii ni dabi, yani kuanzia kwa viongozi mpaka wachezaji na mashabiki. Inatakiwa wajue kwamba wanaoenda kucheza ni dabi na sio mechi ya kama dhidi ya Dodoma Jiji. Hii ni dabi ambayo dabi haimaanishi kwamba wewe uko vizuri au uko vibaya. Au sio bana? Ifesi dabi, nenda kacheze mbinu, kaonyeshe mbinu kwamba unaenda kucheza na timu kubwa. Yani kama vile unaenda kucheza na timu
Lakini na wao ni wakubwa, ukumbuke hapo hapo.
kwa nani sasa?
Au kwa ndo kwa Dodoma Jiji.
Kwa Dodoma Jiji mkubwa, lakini ukiangalia mkubwa na Tanzania ni mmoja tu. Ukiweka majanti wawili, siku zote mafahari hawakai zizi moja. Lakini wanapokaa zizi moja, mmoja lazima ataonekana giant kuliko mwenzake. Ndivyo ilivyo popote, kwamba mmoja lazima atawini giant mwenzake. Sikatai ni mkubwa mwenzetu, lakini nani zaidi? Hapo ndio tunachokitafuta kwa miaka hii mitano mfululizo. Pamoja na unasema kwamba tumefunga mara tano, lakini miaka hii mitano ambayo tumechukua
Mitano minne wana mbona nachanganya?
misimu minne mfululizo. Misimu minne mfululizo. Lakini hata ule mwaka ambao watano ambao wao walichukua walitufunga.
Kuwafunga hapo ngumu.
Kwa hiyo hawajatufunga. Tulitoka sare. Nadhani mwaka wa mwisho wao wanachukua tuliwafunga moja na moja tulitoka sare. Kwa hiyo hata wao kipindi wao walikuwa bora muda ule, walikuwa na safa sana kuifunga Yanga Afrika, kwa sababu sisi tulikuwa tunaiface kama dabi. Hatuiface hii mechi kama tunaenda kucheza na Dodoma Jiji au nini au Azam FC. Na ndio maana hata Azamu ana uwezo kubata na sisi, kwa sababu wakati tunaenda kucheza na Azamu tunajua tu tunacheza na timu pinzani ya ligi kuu. Lakini tunapoenda kucheza dhidi ya watani wetu wa jadi tunajua hawa sio ni wapinzani, lakini vile wameongeza kitu, hawa ni watani wetu. Ndio maana tunafanya roho mbaya.
Dakika 90 sherehe zinarudi Jangwani.
Zilianza kabla dakika 90, kwa sababu kipindi tunaenda kuangalia mpira, kila mtu alijua nani bingwa, nani mshindi wa ule mpira.
Na mpira lakini ulikuwa hujachezwa.
Mpira ulichezwa haujachezwa, ndio hiyo tunasema quality. Pamoja quality, lakini ukichukua takwimu za nyuma, ukichukulia wale hii mpira hii mechi walivyoiendea, unaona tu tayari wameshakufa kisaikolojia. Kwa hiyo kama amekufa kisaikolojia, sisi tunaenda kumaliza tu.
Ina maana unataka kusema walifilisika kimawazo.
Naam, walifilisika. Ndio maana leo kila shabiki wa Simba Sports Club anampiga kelele Mangungu kiongozi kwamba ameshindwa kuiendesha Simba Sports Club. Na sehemu ndogo tu ukiwa na akili ni hapo tu, yaani mechi tu ya dabi ameshindwa kuiendesha Simba Sports Club. Achana na hayo mambo ya nyuma, wanajua wenyewe. Lakini ukiangalia tu ufupi tu, macho yako yao mafupi, kutoka tarehe 8 mpaka tarehe 25. Tarehe 8 ile mechi ya kwanza mpaka tarehe 25 hii mechi inachezeka. Namna gani Simba kaiongoza? Amefeli.
Na wewe unaungana na wanaosema Mangungu kaferi, wakati inaonekana kabisa timu imecompete mpaka hatua ya mwisho.
Timu ya Simba Sports Club iko vizuri na wala haijafeli kama ambavyo wao wanadhania mashabiki wao. Wamefeli tu kuchukua ubingwa, kwamba hawajachukua ubingwa wowote, lakini kwa namna ambavyo walisema kipindi wanaanza ligi kwamba wanajenga timu na timu iweze kuijenga siku moja, sio bana. Kwa hiyo imani zile ambazo walitoka nazo wanatakiwa waamini mpaka saa hivi mwisho wa msimu kwamba sisi tunajenga timu na tuangalie sasa hapa. Ila kwa Mangungu kafeli, kafeli nini Mangungu? Kafeli namna ambavyo anaiendesha Simba Sports Club. Ilitakiwa atoe taarifa. Kwa mfano mechi nimekwambia, ukiangalia tu hiki kipindi kifupi,
Kwani pale kuna Mangungu peke yake, yeye ni mwenyekiti tu, lakini kuna watendaji wengine. Inawezekana huko ndani kulikuwa kuna msuguano wa kifamilia, familia ya Simba ndani inawezekana kulikuwa kuna msuguano, na ndio maana amekuja kutoa taarifa hatua ya mwisho kabisa, ni siku ya mchezo.
hata kama baba una watoto wakubwa ambao wana fikra kama wewe ambazo wanaweza kukushauri, lakini Wewe kama baba bado wanao wanakaa nyumbani kwako, yani wewe baba ndio unatakiwa muamuzi wa familia. Kwa hiyo familia ikiharibika ni baba anayelaumiwa. Watu watamwangalia baba, baba anafanyaje pale.
Auoni sasa kama baba hatua ya mwisho, maana inaonekana ndani kulikuwa kuna shinikizo timu isiende, lakini baba ametoka mbele na timu imeenda kukipiga uwanjani.
Hapo sasa ndio unatakiwa uwe na roho ngumu kama baba. Maamuzi yanayotoka pale, je, yatafaa kwa familia? Lazima ujiulize maamuzi nitakayotoa hapa yatafaa kwa familia?
Kwa hiyo Mangungu tuseme mitano tena.
Hiyo nawaachia na Simba Sports Club, lakini kuniambia mimi kama mwana Yanga aendelee kuwepo ili niendelee kujipigia kilaini yani.
Shukrani sana.
Asante sana.